Hii ni swimming pool umekalia hivi na pesa yetu ya chama wewe.
Where? Please, can you respect the environment?
What is happening?
Please respect the environment. You cannot come here to talk about chama in the environment. Can't you respect the water? Respect everything, even respect how I am wearing. Do I look like I'm wearing here?
Can you Shiphira? Iko wapi pesa yetu ya chama?
Well, don't talk about chama in this like kind of environment. Look upon the environment and respect it and talk about. Sasa unaniona kama leo nimevaa dera, hata huwezi respect leo nimewaonyesha mwili kidogo. Unaniongelesha mambo ya nini hiyo sasa kwa chua chama?
Hebu nyamaza.
Ah, wewe hata wewe respect yourself.
Shiphira, si wewe ndio ulifanya treasurer juzi?
Na sijakataa hata media secretary CEO.
So kufanya treasurer ulikuwa unapigania kiti ya treasurer ndio ukulanga pesa ya chama kama merry-go-round haijafika.
Sasa surely umetravel all the way from Nairobi unipate Mombasa na actually hata sijui umenitrace aje na unaniuliza mambo ya chama.
Wacha nikwambie, hadi utoke hiyo treasurer hakuna wakati nitakuacha.
Naomi, wacha kelele and sit down and enjoy.
Nipatie, nitumie pesa ya chama.
Huh?
Nitumie pesa hapa saa hii.
Let me tell you something, girls. Let me tell you something. You cannot come to Mombasa and ask me about chama. Even where are the girls for chama? Me, I'm in the water. At the water, we cannot discuss about chama.
Si ni kumaanisha ni pesa yetu nakula hapa?
No, I am not.
Umetoa wapi pesa?
No, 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 no.
Umetoa wapi pesa?
I got a deal from Bonfire. I got a deal from them.
Hiyo ni kuniambiaje?
I got a deal from them. They brought me here. Watoto wangu wamefunga shule. They cannot be sleeping anyhow like lazy calves in the house.
Wewe umetoa wapi pesa ya kueleta wewe na watoto wako wote?
Well, kama hausaving money as we have a saving career. Sawa? Mimi si pesa yenu nimekula na hata kama nimekula pesa yenu bado.
Wanakuletaje na watoto? Kwani watoto siku hizi ni rahisi kutravel nao?
Si ndio? Ujue mimi ni mimi tu na mzee wangu tumelipa. Watoto wanakula bure na wanalala bure. Sawa sawa? Sawa sawa?
Wengine ni watatu.
Ndio, wanalala bure na wanakula bure. Ndio ninakwambia uoge na Bonfire. Watakwambia
Kwani hizo zinaitwaje? Hizo ni packages gani hizo za watoto?
za watoto. Si ni vacation.
Oh, juu wamefunga.
Si ndio wamefunga? Si nimekuambia I cannot allow them to just be sleeping like lazy calves in the house. I cannot. They want to travel and see the world. Wasiambiwagwe, wasidhanigi your mother is the only person who knows how to cook. Wajuage hata mama wengine wanajuaga kupika. Na tena hata sufuria zangu zitatoboka. Kushindaga nimewapikia pikia. Wachaga, usikwage na makasiriko. Msionage tu mtu ametravel hivi mnadhani hata amechukua nini? Amechukua pesa yenu ya chama. No, I did not take your chama. And please don't ask me about the chama. Respect everything. How I wear, how I talk. You see, I even have a braid. Mnadhani huku wazungu wananiongeleshaje Kijamani?
Hebu nyamaza.
Kina wananiongelesha huku Kijerumani.
Kama ni Bonfire wacha niamini, lakini kama ni pesa yetu imekuleta hapa.
Ah, si Boju komsake. Unaona hadi nimeshajua. Boju komsake, wacha kwenda nitakuitishia drink.
Na mbona usemangi kwa chama mambo ya watoto wanaweza kuja Mombasa?
Na sasa ndio ninawauzia kwa sababu your brains don't want to open. Me, I have tried to open your brains but you don't want to open. Me, I can, you know, you cannot push the donkey to the river and push it to close.
Watoto wetu wanashinda wakifanya face painting hadi sasa uso zimeanza kukua na nini na watu wazee.
Nyinyi endeni mkafanyie ma face painting. Nilisema watoto wangu sio blackboard. I decided mine watakuwa wanaogelea kwa maji ya chumvi. Sasa kitu ya pesa ya chama chwale ndio mtu ananifuatia hadi Mombasa ananiuza mambo ya chama. Instead aingie kwa maji, I go. Hata kama ni baby pool kwa sababu maji ikipita ya karai, mimi siwezi. Naomi, sasa uende huko hii na nilikuwa nataka kukununulia champagne. Shida yake na ni pesa yangu kweli ya chama nilichukua. Si nitarudisha anyway. Sasa hii deal ya Bonfire ingenipitaje? Na watoto wangu wako nyumbani. Hiyo ni shida yake. Ndio ni pesa yao ya chama lakini si nitawarudishia tu. Kwani watajuaje? Si bora nitaiba ya mzee ile yake ya Gitake. But anyway.